Biblia lile neno limegeuzwa.
And we went through the scriptures and we saw that the scriptures were diluted.
Kwa sababu nasikia yule anayedhamini mashoga yule.
Because the one who sponsors the homosexuals,
Nasikia kwamba aliuziwa hati miliki
I heard that he bought the copyright
ya uchapishaji wa Biblia
for publishing the Bible.
Kwa hiyo unaposikia mashoga kwenye Biblia au wafiraji na maneno mengine makali makali yale,
So when you hear about homosexuals and sodomites,
yataenda yanabadilishwa.
they will continue to alter and tone down.
Kama unamjua yule papa aliyefariki,
If you know the Pope that died,
alisema ni majira ya kubadilisha Biblia.
he said it is a season to change the Bible.
Kwa sababu ni kana kwamba Biblia hii ni kana inabana watu wengine.
It's like this Bible is too strict.
Inawanyima watu uhuru.
It has so many limitations. It does not give freedom.
Inawafanya watu wengine wanyanyasike, yani isiwe kama haki sawa.
It makes others oppressed, like there's no equality.
Kwa hiyo tutaangalia namna ya kutengeneza haki sawa.
So we will see how to make things
Kabla hajaangalia namna ya kutengeneza, Mungu alishamtengeneza yeye. Huyo ndiye Mungu huyo.
That is God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hiyo hapa kujigeuza ni shughuli.
So transforming yourself is a lot of work.
Chukua Biblia zako, hifadhi, weka ndani.
Buy your Bible, keep it inside.
Kuna wakati hizi Biblia utaitafuta hautaiona.
There is a time that you will seek for this Bible, but you will not see it.
Nunua Biblia.
Buy your Bible.
Sasa kuna mzee hapa amekaa, Biblia yake ina umri wa mtoto wake.
Oh, there's a person here sitting and his Bible has remains of
Imesha